Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi wa tarakkana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik fasalawatu rabbi wa taslimatun alayhi. Amma ba'd, ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, enyi ndugu zangu wapenzi watukufu, kwamba tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi. Kipindi kilichopita tulielezea, tulisema kwamba sahir si mtu mzuri, mushrikun si mtu mzuri, hapendezi katika macho ya watu, pia hapendezi hata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alaysa Allahu biahkamil hakimin, hivi ya kuwa Allah ndio bingwa wa kuhukumu, afanye atakavyofanya, lakini atakwenda siku ya kiyama na hajue kwamba sio kama labda mchawi hafi, mchawi anakufa kama binadamu mwingine, na atakusanywa kisha na ataulizwa, thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Neema ya macho ulipewa, neema ya akili ulipewa, ukaona bora ufanye uchawi, neema ya uwezo wa kiwiliwili ukaona wewe bora ufanye uchawi baada ya kufanya majambo mazuri. Latusalunna yawma idhin anin naim. Hiyo neema ambayo Allah amekupa, neema ya wakati Allah amekupa. Baadhi pia ya watu wengine Allah amewapa neema mpaka ya ilmu ya dini, lakini baadhi wanaitumikia elimu hiyo katika sehemu ambayo si sahihi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuhifadhi na atustiri na atupe mwisho mwema na atuhifadhi na hawa viumbe, kwani ni viumbe ambao ni wabaya kweli kweli. Ndugu yangu mtazamaji, tunaendelea na mwendelezo wetu. Tuliishia sehemu ambayo yanafungwa mafundo saba, kisha huandikwa jina lako katika kila fundo kwa ndani kabla halijafungwa, then hutafutwa kitu katika kiwiliwili chako, aidha nywele. Ndio tukasema kuna baadhi ya watu huwa wanalala usiku, wanaota, wanaamka asubuhi amenyolewa nywele, sehemu fulani nywele hazipo. Mwingine anaamka amechanjwa na damu, mara nyingine anakuta hasa kwamba hapa damu imetoka. Ile damu yachukuliwa inakwenda kuchanganywa kule katika lile jina lako. Na baada ya hapo likishafanywa hilo jambo, ndio we unafanyiwa huu ushirikina wa kwenda kutoswa katika bahari. Lakini hii tunazungumzia mtu anataka kufanyiwa maradhi labda ya uwehu, au afanywe labda sihiri ya kuwa kama kichaa. Sasa kinachofanyika, inachukuliwa kufuli iliyokuwepo mpya kabisa, yafunguliwa ile kufuli. Kisha baada ya kushaandikwa yale majina saba katika kile kitambaa, inafungwa ndani ya kufuli ile, lile tambaa linaingizwa, alafu kisha linafungwa. Likishafungwa vizuri, inachukuliwa kitu kizuri kama lailoni yafungwa, yani pale kishafungwa ile kufuli inafungwa kwa manuizi maalum, kisha inabanwa tena ile kufuli pap, na lile tambaa ambalo wewe limezingiliziwa linazingilizwa mle mle ndani ya ile kufuli. Kisha wengine huchukua malailoni huzinga, wengine huchukua kifurushi kama chungu huzinga. Baada ya hapo inachukuliwa ile kufuli kama ilivyofungwa, yule mtu ananuia kwa kusema, kama kufuli wewe una uwezo wa kujifungua mwenyewe, ukajifungua mwenyewe, basi na huyu mtu afunguke kwa haya maradhi ambayo sisi tumemkusudia. Kama kufuli wewe una uwezo wa kujifungua mwenyewe, basi huyu mtu maradhi haya apone. Kisha inachukuliwa kufuli hile, subhanallah, inaenda inatoswa baharini, inazama moja kwa moja, inakwenda chini. Ikishakwenda ile kikaa kule tena, mtu anaongezea cha kusema kwamba kufuli wewe kama utaonekana huko, basi na huyu bwana maradhi yake yaonekane. Ndio pale mtu aenda hospitali, anapimwa mentally, akiangaliwa anajikuta kwamba huyu mtu mbona akili zake zipo sawa. Akienda hospitali akipimwa, mbona huyu mtu mbona kiwiliwili chake maradhi hayaonekani.
Unarudi nyumbani lakini mtu yuwaumwa. Subhanallah. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, hufanya ushirikina wa sampuli kama hiyo, then hutupia katika sehemu kama hizo. Na hapo kiakili tu, kiakili ya kibinadamu, hivi kuna mtu anaweza kwenda baharini akaenda akaitafute kufuli, inaanzeje? Kitu ambacho hakiwezekani. Au wewe unaweza ukafikiria kwamba kufuli unaweza ukaiona, au kufuli inaweza kujifungua yenyewe, lakini mara nyingi uchawi unakwenda kwa manuizi. Ndiyo maana mwaweza mkatengewa sahani ya chakula, chakula kile kikawa kimewekwa sihiri ndani yake, lakini sihiri ile mnakula watu saba, aliyekusudiwa ni mmoja tu pale. Basi nyinyi saba wote mweza mkala kile chakula kisiwadhuru, akadhurika yule mmoja aliyekusudiwa. Subhanallah. Umeona ushirikina namna ulivyo? Yani mnawekewa chakula namna hivi, mnakula, lakini anayekusudiwa hapo ni mmoja tu, kama ni Muhammad, kama ni Fatuma, kama ni Aisha. Afwan kwa kutumia majina hayo, usije ukasema nimekudirect wewe mtazamaji, uenda waitwa Aisha, uenda waitwa Fatuma, hii nimetolea tu mfano. Basi utampata yule ambaye aliyekusudiwa. Na hapa wanapofanya ile na ahsudu fulanan kadha kadha kadha, asipone yale maradhi, ule uchaa wake uendelee, wakienda hospitali usionekane, wakienda wapi usionekane. Na ni kweli hatimaye siku unakuta mtu anazungumza vitu ambavyo havieleweki, anafanya vitu ambavyo havieleweki. Ndugu yangu, kumbe mtu kashanuiliziwa katika manuilizi ya kisihiri. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu adhimu hivi, kwamba haya majambo yote yanayofanyika, swali basita watu wanaweza kujiuliza, hivi muasisi wa haya majambo ni nani? Yani muasisi wa hivi vitu. Ndugu yangu, Qur'ani imeshaweka wazi. Na ndio maana hata wewe Muislamu kama uamini kwamba uchawi upo, hata huo Uislamu wako bado haujakamilika. Uchawi kweli ni upo na Allah ameuumba kama ni mtihani kwangu mimi na wewe. Je, tutakufuru? Tutaenda kwenye ushirikina? Na Allah athibitisha wazi katika Qur'ani, Nabii Suleimani yeye hakukufuru. Nabii Suleimani hakukufuru. Lakini aliyekufuru ni nani? Ni sheitani ndiye aliyekufuru. Wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Yuallimuna an-nasa sihra. Yani kwamba mashetani ndiyo wanayowafundisha wanadamu uchawi. Fanyeni hivi, kuweni hivi, iwe hivi, iwe hivi, na hatima ya siku mtu anakuwa mwanga, anakuwa mchawi, anafanya dhuluma kubwa kuwadhulumu viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, sina la ziada, nilikopo nataka kumalizia kile kiporo chetu tulichokiwacha katika kipindi kilichopita. Basi ukimwona mtu ana mashakili sampuli kama hii, je, unamsaidiaje? Anasaidika vipi? Tutakuja kueleza namna ya kufanziwa dua zake na watu wafanyeje, wamwelekee Mungu kwa mazingira yapi, ili huyu mtu apate salama, na kwa uwezo wa Allah atasalimika na atatoka katika hiyo hali, Allah atamrudisha katika hali yake ya uzima. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Riyadh TV. Sina ziada, nasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.